Bwana akutendee jambo. Acha siku ya leo Bwana akupanguze machozi. Haleluya. Kuna mtu hajaji, kuna mtu unaangalia tu pale bado naona hajafika. Nasema tena, acha siku ya leo Bwana akupanguze machozi. Ajibu mahitaji yako. Haleluya. Haleluya. Usijiswali mambo mengi, Bwana atafanya. Maana yeye ni mwaminifu. Anaona kile unapitia. Cha maana kwako ni kujiweka kwake. Mpe tu nafasi. Unajua siku hizi niko naambia watu kitu. Maana nilikutana na watu fulani juzi hapa, nikizungumza na wao, nikisikia kile wanachoniambia, nikasema ndio, ni sawa. Lakini kile ambacho nimetambua na kuona ndani ya watu, na hiyo ndio inakuwa machozi kwa moyo wangu wakati nyingine, ninapoona mtu ni masikini na hataki Mungu, ninapoona mtu yuko na mashida mingi na hataki Mungu, nasikia kulia sana. Bwana asifiwe. Ninapoona mtu yuko na mashida mingi na hataki Mungu, nasikia kulia sana. Maana kuna watu wako na pesa, wako sawa na wanapenda Mungu sana, na wanajitoa kwa Mungu sana, na kuna vile wako, maana wakosi kitu. Lakini mtu hana, ajui atakula nini, ajui kutaenda aje, ajui atalipa nyumba namna gani, hata saa hii kuna deni ya miezi 3 hajalipa rent, ajui na hataki Mungu. Bishop, na hataki Mungu. Sasa kama hutaki Mungu Nairobi hii, nani atakusaidia? Bwana asifiwe. Kama hautaki Mungu Nairobi hii, nani atakusaidia? Hauna mjomba, hauna auntie, hauna baba Nairobi hii, nani atakusaidia? Nani atakuonea huruma? Na yule ambaye yuko na mjomba, na mjomba yuko na mashida zake, hasa nani atasaidia mwingine? Familia mapondo, hakuna ambaye anaweza inua mwingine. Unaona hiyo maisha inahitaji Mungu pekee aingie kati. Haleluya. Inahitaji Mungu pekee aingie kati. Ndiposa usiku wa leo nataka nikwambie mpendwa, jifunze kujiachilia kwa Bwana. Jifunze kujitoa kwa Bwana. Jifunze kupatia Bwana maisha yako, atawale maisha yako. Awe na wewe kila wakati. Na wakati utakapokutana na shida, wacha nikwambie, Bwana ataingilia kati kwa sababu ulimpea nafasi. Haleluya. Nikapata mtu ameniambia, Pastor, naomba unisaidie, unielekeze jinsi gani naweza kufanya, na zaidi nataka uniambie kama niko katika usawa ama siko katika usawa, kusudi niokoke. Kama niokoke ama nisiokoke, ama nataka unielekeze Pastor. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Ameniambia kitu kama hiyo. Anataka nimuelekeze na nimuonyeshe jinsi gani ya kufanya, na hasa yeye ajui kama anaweza kuamua ama anaweza kuokoka ama inaweza kuwa namna gani. Hajui, nataka nimuelekeze. Ndiyo nikamwambia, ndugu, nasema nikusaidie kujua kama uko sawa, umeokoka ama uokoke. Nikamwambia, ndugu, wewe ni bure tu kabisa, na hata unakuja kunisumbua tu. Bwana asifiwe. Ni mtu simjui, anijui, lakini amekuja. Bwana asifiwe. Lakini nikamwambia tu wewe ni bure. Na nilikuwa ni mwanaume mwingine hivi. Nikamwambia wewe haujui. Unaniambia nikuelekeze, nikwambie kama uko sawa ama uko sawa. Mimi nikwambie, kwani wewe hujui? Wewe hujui kama uko sawa ama uko sawa? Wewe hujui kama unaokoka ama uokoki? Unakuja kunisumbua kwa nini? Mimi nikwambie kama umeokoka ama uokoki? Kwani wewe hujui vile ulifanya jana? Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Ukisoma kitabu cha Zaburi 14:4 inasema, je, wafanyao dhambi hawajui?
Jibu inasema wanajua. Haleluya. Yaani kila kitu unaweza fanya unajua, si kwamba hujui. Hata haina haja ya unabii, hata haina haja ya kuelekezwa, maana wewe unajua kwamba hii ni mbaya na hii ni sawa. Ama ni aje? Inaomba mpaka nabii aongee? Haiombi hata nabii aongee, sababu wewe unajua kile ulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine mpendwa, wewe mwenyewe unaweza kujiamulia. Wewe mwenyewe unaweza kujiweka kwa mizani. Amen. Unajiweka tu mwenyewe kwa mizani, niko sawa ama siko sawa. Amen. Sababu mambo tunayoyafanya si kwamba hatujui, tunajua. Lakini tunafanya kwa kikwetu, inasema tunafanya sambla. Tunajifanya hatujui na tunajua. Amen.
Amen.
Kama uko pastor wa uongo unajua, si kwamba haujui. Ama ni aje? Kama uko mzee ambao wewe unajua. Kama wewe ni Mkristo wa kujifanya unajua. Ama ni aje? Halo. Halo. Uliza ndugu yako unajua?
Unajua hii maneno?
Muulize unajua?
Unajua hii maneno?
Mgeukie tena. Muulize si kweli unajijua?
Unajijua.
Mwambie si kweli unajijua.
Unajijua.
Amen. Mwambie usingojee nabii aongee.
Usumbue watumishi wa Mungu.
Acha kusumbua watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Dada mwingine akakuja kuniambia. Huyu dada akakuja ananiona jambo pa. Kisha dada ananiambia sasa, pastor, nataka unielekeze kama huyu mzee niko naye ni wa mapenzi ya Mungu ama si wa mapenzi ya Mungu, niachane naye. Nikamwambia shindwa. Sio ulikuwa naye, sio ulianza naye na kisha ukaenda kwa nyumba yake, kisha unabeba mimba yake, kisha unakuwa na mtoto naye, kisha uniulize pasta nielekeze. Shindwa. Nikuelekeze nini?
Ushindwe.
Kwani haujui? Pasta niambie huyu mzee tutaendana ama hatutaendana?
Na wakati walipatana.
Na hii mambo na mapasta, watumishi wa Mungu poleni. Tutaendana ama hatutaendana? Inaingiana na mimi kuendana yako na kusipoendana naye. Na pale mlikutana naye, mliendana mkuendana. Ilikuwaje?
Mliendana huko.
Bwana asifiwe. Si kuna pale mlikutana na mkaona kwamba mnaweza endana. Sasa hii hakuna kuendana. Mimi sitaki kujua, hiyo ni yako. Kama ulitaka niingilie kati, saa ile haujaolewa, saa ile haujaenda kwake. Endana ama pasta, tuombe Mungu aongee. Mbona hukukuja mbele? Lakini saa ile mambo ilikuwa kuwa sijui pastor itakuwa aje? No. Kuna vitu vingi unajua na inafika pahali ambapo unadanganya hata watumishi wa Mungu. Haleluya. Inafika wakati ambapo unadanganya. Ndio huyo ambaye anaitwa Anania akadanganya. Anafika mbele za mtumishi wa Mungu, mtumishi anamuuliza ni yote ama? Bwana asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 5. Ni yote ama? Ni yote mtumishi. Imani yote. Na usisahau yeye mwenyewe ndiye alisema nitatoa shamba yangu.
Yes.
Mtumishi hakumwambia toa shamba, lakini mwenyewe alisema nitatoa shamba yangu. Naenda kuuza nilete mali. Alipouza akaona mali ni nyingi. Sasa akija analeta nusu na ingine nusu anaacha. Na sababu alikuwa na bibi mjinga, bibi mjinga akamwambia ndio tuweke hii pale.
Mjinga.
Huyu anasema toa hiyo. Sasa inafika mahali anasema ni yote na sio yote.
Yote.
Angalia kile kilitokea. Hapo hapo mtumishi anamuuliza ni yote ama ni yote? Kwa nini unadanganya Roho Mtakatifu? Mara moja akaanguka chini pa akaenda. Pale kwenye nakwambia kuna mjinga naye anakuja na anakuja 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 na maringo yote.
Hajui nini iliendelea. Kisha naye wanamuuliza, ile bwana yako alileta njoo yote? Ndiyo mtumishi, ni yote, ni yote. Mtumishi ni yote. Ndiyo baba, ndiyo, ndiyo. Oh, ndiyo. Sababu ya ujinga naye chini. Na mtumishi akamwambia, angalia hii miguu inatoka kuzika mumeo. Na wewe Bwana asifiwe. Unajua kile uko ndani. Haleluya. Unajua. Lakini nataka nikwambie unadanganyika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema tena unadanganyika. Na hapo utasaidika. Lakini utasaidika utakapojua kuamua vilivyo katika Bwana. Amen. Utakapojua kujitoa na kujiweka vilivyo katika Bwana, kuna yale Bwana atayafanya tena kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu umekamata hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Ndio hapo nataka siku ya leo katika maombi yako ukamate hatua na utamwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukamate hatua na huyu Bwana ataonekana kwa maisha yako. Na huyu Bwana atafanya jambo jipya kwa maisha yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikamata hatua. Watu wengi wanakosa kukamata hatua na kukataa vyote vile ambavyo wanavyofanya. Na ndio pale kunakuwa na changamoto katika maisha. Ndio pale kunakuwa na shida katika maisha watu wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawajajua kukamata hiyo hatua ambayo inahitajika. Hawajajua kuenda vile inavyotakikana katika Ukristo. Ndio maana unapata kwamba katika Ukristo kunakuwa na changamoto nyingi, kwa sababu watu wengi waliingia hawakujua wanaingia kufanya nini. Haleluya. Na wakiwa katika Ukristo hawajui kazi yao ni gani katika Ukristo. Na ndio pale kunakuwa na shida, hasa akifanya vitu zake anaona kwamba ni kawaida. Anafikiria kwamba Ukristo ni raha, Ukristo ni starehe, Ukristo ni kuja tu kucheza na inaisha. No. Bwana asifiwe. Kuna kazi. Na hasa kusudi tukombolewe, kuna ule ambaye aligharimika. Kuna yule aligharimika.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana tunatakiwa kukamata hatua kweli kweli. Na ndio maana nikaambia watu na kusema wakati tunaoishi ni wakati wa kuamua. Ni wakati ule ambao si wakati wa hivi hivi. Ndio maana kitabu cha Zaburi inasema mtakatifu azidi kujitakasa na mchafu azidi kujichafua. Inafika wakati ya mtu kuamua, kama ni dhambi wacha niende ndani ya dhambi. Kama ni Yesu wacha nijitoe kwa Yesu. Haleluya. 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 Nimesema tena, geukia ndugu yako, mwambie kama ni Yesu uende kwake kabisa. Mwambie tena kama ni Yesu uende kwake kabisa. Mwambie tena kama ni dhambi, kama ni dhambi, jichafue kabisa. Enda ndani ya dhambi kabisa. Haleluya. Usiku wa leo nakutangazia, usikunywe kwa ufichi tena. Kunywa, kunywa, kunywa. Uko pamoja? Haleluya. Kama ulikuwa na katia kasichana kamoja kati ya 10, kama ulikuwa na danganya danganya, sina bibi, umoja, wende chukua, beba wote, lakini jua kuna hukumu ya mwisho. Haleluya, haleluya.
Jua kuna hukumu ya nini? Unajua Wakristo wa siku hizi walijua tu kwamba acha dhambi, utakufa, acha dhambi. Fanya dhambi. Fanya. Mimi sina kudanganya.
Eh.
Sitaki kupatia mahubiri ya kwambia acha dhambi. Nataka nikwambie fanya dhambi. Kama umeamua kufanya, fanya. Lakini kama unaamua kufuata Yesu, mfuate. Mguu mmoja si hapa, ingine hapa.
Weka pamoja.
Weka yote, amua mara moja. Yesu ni Yesu. Dhambi ni dhambi. Haleluya. Dunia ni dunia. Mmoja alikuwa anavuta kasigara, akaniona akajificha, akakaficha kwa mfuko.
Eh.
Sasa alijificha, alifikiria na kazima. Akakuwa tu yuko nako tu hivi. Haleluya. Akikuja, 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 akikuja. Na huyo sio mbali, nikisema mnaweza mjua sio mbali.
Eh.
Bwana sifiwe, akikuja, akikuja.
Eh, tunamjua.
Amen.
Tunamjua.
Mnamjua?
Eh.
Sio mbali.
Eh.
Nisiseme.
Eh, usiseme.
Amen. Hiyo. Oh, ni wewe? Hapana. Sasa akificha. Lakini haiko hapa. Amen. Yeah. Na ni babake na huyu. Bwana asifiwe. Amen. Akinini? Kisha anamwambia haleluya, amen. Mtumishi. Sasa mtumishi, sasa nini, jambo la pastor, kuna mtu hapa vile, ngojee sasa, papa, ni, unajua? Na kwa mzee wangu wa kanisa. Sasa unaona. Naambia sasa, kunaenda aje? Sasa unaona kidogo kamoshi kakaanza toka. Nikasema huyu anaumia hapa. Nikamwambia wewe tu. Na usishangae iko hapa, lakini anatianga bugoro. Iko hapa. Nikaenda, anaenda, anaenda, anaenda. Mwingine mtu nilikuwa namheshimu sana.
Eh.
Tukakutana tuko tunaongea kidogo, tunaongea na iko na haraka zingine tunaongea, kumbe bugoro kama ilifanya nini? Iko naangalia kisha kidogo akatema. Sasa nitema mimi njo mwingine mimi naangalia nini anatema. Yeah! Nikaangalia vitu vingine vya black. Hata siku ile nikasema huko bure kabisa. Tu sikuzania kama unaweza njoo bugoro. Kuna jina lingine mnaita. Ube? Sisi tunaita bugoro. Ube? Ube? Mnajua hiyo ubele, hizo majina zote. Bwana asifiwe. Na bado Mkristo kanisani. Lakini anafanyanga hivi. Tuko pamoja? Hebu acha nikwambie hizo vitu hazitakusaidia. Usishangae tunaingia mambo na sifa na maabudu. Haleluya, haleluya. Kumbe ni bugoro, hata inamfanya hiyo bangi inamfanya hata apande kwa meza. Haleluya. Huko nafikiria na mchezo wa roho, kumbe sio roho. Kumbe sio roho. Kumbe ni vitu zile alitumia ndio zinamfanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie, acha Bwana akusaidie leo. Haleluya. Na acha nikwambie, haina haja ukuwe mtu wa kanisa bado mvuta bangi. Haina haja. Tuko pamoja? Yawezekana umewahi vuta bangi hapa. Lakini acha nikwambie, mtu alivutaga bangi bado anapaka na hata okoke yuko na kakitu. Kama ulivutaka bangi na uko mtumishi wa Mungu, acha nikwambie bado uko kaki. Inatakiwa usaidiwe sana tena sana na Roho. Haleluya. Roho akikusaidia sana ndio kale kakitu kanaweza toka juu. Bangi kuna kakitu inachanga.
Wamesema ni dawa ya corona sahi.
Aha, basi. Wanasema hata ni dawa ya corona sahihi. Bwana asifiwe. Yaani kuna vile nataka nikwambie ubadilike. Badilisha akili yako. Badilisha mawazo yako. Kile ulikuwa unafanya, hakikisha kwamba utafanya kwa wazi. Kama ni Yesu, fanya kwa wazi. Haina haja hapo mpende Mungu, lakini pale nje wanajua wewe ni mpagani. Haina haja hapa twende Kanana, lakini pale nje unapiga ndombolo ingine, unapiga kitu ingine pale ya Koffi Olomide.
Haina haja. Haina haja. Bwana asifiwe. Haina haja. Hapa tunamwona ni Mkristo kabisa. Tena anapiga zile zake tu za hivi, za hivi. Hapo unasema yo ameokoka, ameokoka. Usishangae kesho ataweka ule anaitwa Monteligoni. Anaitwa nani? Diamond. Anaweka ule sasa ndio anapiga sasa sijui za wapi. Acha nikwambie haina haja. Haleluya. Kama ni kupiga Diamond, piga Diamond. Endelea kabisa. Haina haja tena uweke Christine Shusho na ulikuwa unaweka Diamond. Basi tu alifika kwa nyumba yako. Change. Anaanza sasa Shusho anaingia. Shusho anaingia. Haina haja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jambo na kuletea usiku wa leo, kwamba ubadilike. Kama inahitajika kubadilika, wacha nibadilike. Maana inafika wakati wa kujitoa kwa Mungu. Wacha nimfanyie Mungu kazi. Wacha nijitoe kwa Mungu. Na wakati utakapojitoa kwa Mungu, hautabaki masikini. Daudi anasema tangu alipozaliwa akakuwa kuwa na mpaka uzee wake akuona mwenye haki wala mtoto wake akiombaomba barabarani. Utakapokuwa mwenye haki, utakapokuwa mtu wa ukweli kwa Mungu, si wokovu ya mdomo, lakini wokovu ya ndani. Wacha nikwambie, maisha yako haitabaki vile. Lazima pawe na mabadiliko. Lazima Bwana afungue njia kubwa kwa maisha yako. Kuna njia kubwa itafunguka. Haleluya. Kuna vile unaweza pitia sahihi, lakini usiogope. Bwana atafungua njia. Shida ni sababu unajichanganya. Ndio tu problem. Na itafanya udanganye hata watumishi wa Mungu, na hata useme watumishi wa Mungu hawana moto, watumishi wa Mungu hawajui kuomba. Problem si watumishi, problem ni wewe. Bwana asifiwe. Juu unajichanganyaka. Tukitoka hapa asubuhi kuna pale utapitia. Hiyo ndio problem. Hiyo tu ndio problem. Bwana asifiwe. Inafika twende Sunday, lakini kuna pale utalala usiku karaoke. Usishangae ni mpiga keyboard, mpiga nini, lakini kuna vile kuna pale analalanga. Asubuhi anakimbia wapi? Kanisani, lakini Saturday usiku alipitisha wapi? Alipiga kabisa hiyo muziki. Bwana asifiwe. Shida yake apate, wengine wanasema hii ni Nairobi pastor, hii ni Nairobi shamba la mawe. Sasa kama sijaenda kupiga pale napata aje? Mwingine akaniambia pastor, nikiokoka sasa na huyu bwana na nikimwacha nalipa nyumba tena aje? Na usiache bwana wa wenyewe. Sasa pastor, oh, utakuwa nilipia nyumba. Nikasema hapa ingine maneno hii. Bwana asifiwe. Ingine maneno hii. Yaani mpendwa, ukiamua kuacha bwana wa wenyewe, pasa kulipia nyumba. Pasa kupatie chakula. Na ule mwanaume akiamua kukuacha, utalipa nyumba na nini? Bwana asifiwe. Acha nikwambie, ni wewe tu ndio utaamua. Vitu zingine achana nazo. Na zingine utajuia mbele. Haleluya. Zingine utajuia mbele. Kuna kuriski juu ya life yangu, juu ya Yesu. Mimi na riski maisha yangu, naacha kazi hii mbaya, najiweka kwa Yesu. Haleluya. Na ninapoacha hii, naambia Yesu shughulika. Acha nikwambie, hutalala kwa barabara. Yesu atafungua njia. Hutakosa chakula, Yesu atakupea chakula. Hutapungukiwa, Yesu atakuinua. Yesu atafungua njia. Mambo makubwa Yesu atayafanya. Lakini problem ni nini? Hauko serious mambo ya Mungu. Hauko serious. Kwa Mungu michezo mingi, misaa mingi. Kwa Mungu unafanya vitu zingine za hivi hivi. Hauko serious. Ndio maana mwingine akakuja kutoa sadaka, alikuja kutoa sadaka, yeye anakuja tu na maringo yote. Kisha akifika anafanya hivi anatoa. Akifanya hivi anatoa. Wewe mwenyewe ulimuona amepita, unasema huyu alitoa kitu mkubwa sana. Lakini shida yake ilikuwa apate nani? Apate mimba, apate mtoto. Lakini mimba ni kweli alipata. Mungu akampea mimba. Lakini ilifika siku ya kuzaa. Miezi 9 ilipotimia, anaenda kwa daktari kusudi azae. Daktari anasema ile ambao mwimbaji mwingine anasema Push. Aseme sukuma. Sasa alipo push, amen. Alipo push, akapush, na alipo push tumbo ikafanya nini? Ikashuka yote. Iliposhuka yote wakasema, daktari anasema, Bwana asifiwe. Kisha huyu anaambia daktari, mtoto wangu wapi? Sasa hata mimi sijui. Nilisikia tu ukipush upepo ifanye nini? Ndio ilitoka. Hiyo kitu iliju. Madaktari walifanya mahesabu, walijikutanisha, hawakuelewa hiyo kitu ni nini. Walipofanya uchunguzi walimweka kwa skani tena hakuna kitu. Lakini kwa hiyo miezi 9 kwa skani alikuwa anaonekana kuna mtoto. Kuna mtoto. Alipoenda kwa maombi akiambia Mungu, kwa nini unanitendea hii na mimi nilikuwa mchakazi wako? Mungu akasema, ulinidanganya muda wa kutosha. Ulipokuwa ukija kutoa ulikuwa unatoa zero. Ukifanya hivi hakuna kitu, watu wanaona kwamba unatoa, lakini kumbe hautoangi. Lakini watu waliona kwamba unatoanga. Na ndio mimi Mungu nikafanya watu waone kwamba uko na mimba. Haleluya. Watu waone uko na mimba, lakini siku ya kuzaa uzae nini? Zero. Amen. Tuko pamoja? Acha kucheza na Mungu. Kuwa serious na Mungu atakusaidia. Haleluya. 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 Na Mungu atakusaidia. Kwa hiyo sitaenda zaidi, na nataka tuendelee na mkutano wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya machache nataka yapate tu nafasi ndani yako na uifanyie kazi, na bado Mungu atakusaidia.
Amen.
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 Amua, jitoe kwa kweli. Amen. Kwa Mungu. Ukiamua Mungu, Mungu. Achana na hii mambo ya Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sababu ya mazoea, usiku bado asubuhi ya leo nimeokoka na Yesu ni Bwana. Sababu ya mazoea haitakusaidia. Kudanganya tu watu nimeokoka na Yesu ni Bwana, na unasumbua watu kwa area, mchawi mkubwa. Asubuhi ya leo nimeokoka, Yesu ni Bwana. Lakini kitu unafanya kule ni mbaya. Acha nikwambie kweli, sisi tumeona unaokoka, lakini pale nje nini inaendelea? Na huyu Mungu asomaye mioyo anaona nini? Tuko pamoja? Wakati huu si wakati wa kupoteza. Amen. Si wakati wa kusema nitafanya lakini sio Mungu. Ni wakati wa kufanya kwa utukufu wa Mungu. Nifanye ili Mungu atende. Nifanye Mungu afurahie. Amen. Nijitoe kiukweli. Na kama unaona haijafika muda ya kuokoka, nimesema achana nayo. Kuna mtu hapa? Amen. Kama unaona bado unatakiwa kuvunja mfupa, wende vunja mfupa. Tuko pamoja? Kijana, unajua siku mingi sikuone. Wewe mtumishi, si kwamba atavunja mfupa. Siku mingi sikuone. Lakini kama ni kuamua tuamue maisha, kumbe kuna mambo mengine. Kama ni kuamua ni kuamua. Bwana asifiwe. Unajua wakati huu nasema tena pole kwa vijana. Kuna vijana hapa. Vijana wa siku hizi pole. Kwenye dunia inaelekea pole. Tujitoe kwa Mungu. Lakini kwa tunaenda, acha nikwambie, bila Mungu hatutatoboa.
Amen.
Lakini yule atakusaidia ni Mungu.
Amen.
Bishop, Pastor, mama pastor, ule atatusaidia
Yes.
Ni Mungu
peke yake. Amen. Mkristo bila Mungu. Tuko pamoja. Tujitoe. Tukisema tuabudu, hakikisha. Sawa sawa. Na Mungu atakuwa ametenda. Kwa hiyo Nasema tena Mungu awabariki na awatendee mema. Na katika kuendelea kwetu kuna mambo mengi yale ambao tuko nayo na tutayafanya, isipokuwa tutakuwa katika sifa na maabudu. Na kabla tuingie katika sifa na maabudu, tutaenda kukaribisha wageni kwanza. Tutakaribisha kwanza wageni na baadaye tutaenda kwa sifa na maabudu. Na bado kuna waimbaji, kwaya wataimba. Hiyo muda ya kuimba bado utaimba. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hasa nimesema tu wamama ambao wako kanisani wakaribie katika jina la Yesu. Wababa wakaribie katika jina la Yesu. Vijana wa kike na wa kiume wakaribie katika jina la Yesu. Amen. Watumishi wa Mungu mkaribie katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo nasema tu ya kwamba tujisikie huru katika nyumba ya Bwana. Kila mmoja ajisikie huru. Na mimi naamini kwamba amen. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kukaribisha ndugu zetu kutoka Huruma, kutoka Kabiria na kutoka Rongai. Bwana asifiwe. Tutapata hiyo nafasi ya kuwakaribisha. Baada ya hapo tutasifu, maana hatujasifu. Amen. Baada ya hapo tutakuwa na hiyo nafasi ya kusifu. Ndio maana anasema tutakaribishana. Najua watumishi wako na nafasi ya kufundisha, ya kutoa neno, ya kugusia moja mbili tatu. Wakati wa kukaribishana si wakati wa neno. Halo? Tuko pamoja? Tukomae. Tuwe na ukomavu. Bwana asifiwe. Unajua kuna saa nyingine watu wanapotezanga muda. Wanakupatia nafasi dada, salimia watu. Haleluya. Yesu ni Bwana. Nisome kitabu cha Zaburi. Sasa inakuwa ni mambo mengine hapo, sasa inakuwa ni nini? Wewe salimia watu inatosha. Tuko pamoja?
Hallelujah.
Kama ni nafasi ya kitabu cha Zaburi tutakupea.
Yes. Hallelujah.
Soma nafasi ya kitabu cha Zaburi bwana.
Wewe.
Haleluya.
Glory.
Unajua tuko na problem. Sijui kama shida ni misingi. Lakini acha nikwambie hiyo mbegu isikupate. Sawa sawa. Wakikupea nafasi ya kusalamia watu, salamia watu. Wakikupea nafasi ya kusema maneno mawili matatu, ongea. Kuna vitu mbili tofauti hapo. Sema maneno mawili matatu. Ushuhudie matendo makubwa ya Bwana. Unajua mpendwa, nikafika pale na